Naolewa nikiwa mke wa pili, na mimi nimeridhia. Na mimi nimeridhia, nilichokiomba nimekipata. Nilichokiomba nimekipata na nimepata mwanaume aliye sahihi na anania na mimi. Yeah.
Yes, ni wakati mwingine tena ambapo tunaendelea kujua namna ambavyo binti na mrembo Mwanakombo Mbaruku anaendeleaje na vile ambavyo alituambia anatafuta mchumba. Kuna bahati ama neema imemshukia na hiyo ndio imetufanya tufike hapa siku ya leo. Nikukumbushe kama hulikuwa hujasubscribe basi hakikisha umesubscribe, lakini pia kama ulikuwa hujaona mkasa wa nyuma basi sikiliza ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho tunaenda kuzungumzia hapa. Anaitwa Mwanakombo Mbaruku ambaye alikuwa anatafuta mchumba. Dada yetu, mambo vipi?
Safi, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Naona unazidi tu kung'aa mwali.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Hivyo.
Hongera sana.
Asante.
Ile video ya kwanza ambayo ulizungumza kwamba unatafuta mchumba, watu walizungumza wengi sana. Wakadai kwamba hautapata mchumba sahihi. Labda wewe hizo taarifa ulivyozipokea ulijifikiria nini kwenye kichwa chako?
Kwanza mwanzo nilikuwa sijaona kwa sababu nilikuwa na simu tu ndogo. Ehe, yani almaarufu kwa kiswaswadu. Lakini sasa hivi niko na simu ndio nimeanza kuyaona mambo. Ehe, hivyo. Lakini tu niwaambie kwamba kauli zao za kukatisha watu tamaa waachane nazo. Kila kitu kipo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ehe, mimi nimefanikiwa. Mimi nimefanikiwa. Ukimuomba Mungu akunyimi, na Mungu hajawahi kumnyima mja wake hata siku moja.
Ukisema umefanikiwa, yani umefanikiwa nini?
Nilichokiomba nimekipata. Nilichokiomba nimekipata na nimepata mwanaume aliye sahihi na anania na mimi. Yeah. Ndio.
Maneno yalikuwa mengi sana. Nilikuwa najaribu kusoma maoni ya watazamaji pale, wengi wengi walikuwa wanakuombea dua, lakini wengi wanaongea maneno mabaya. Wale wengi walikuwa wanabisha kwamba miaka 30 wewe hauwezi kutunza usichana wako. Unatamani kuambia nini kabla hatujaendelea na story nzima?
Niwaambie kila kitu muda. Kila kitu muda na kila kitu kinawezekana. Kwa wao ambao wanaosema hivyo ni wao na nafsi zao, lakini kikubwa mimi na familia yangu tunaamini, na mume wangu mtarajiwa pia ataliamini. Laiti kama mume wangu angekuwepo labda mtu wa mambo ya media angekuja kuaminisha hiyo siku ambayo akishakuwa jambo limefanyika, akishatia ubani, ndo atakayeenda kujua kwamba ni serious ipo hivyo au la, ni story tu. Ehe. Lakini mtu yoyote kumwambia hivi kwa haraka haraka, kwa sababu tushazoeleka Watanzania, kwa kuja kujua kama ni hivi ni kweli au sio kweli, ni kazi ngumu sana kumuelewesha Mtanzania, unajua eh? Ehe. Lakini mume wangu atajionea.
Sawa. Maana yake sisi tunapenda kuthibitisha wala nadhani tutamuuliza mume wako kwamba kweli aliomo yalikuwa anasema yamo.
Inshallah tuombe Mungu jambo lipite salama. Kwa likishapita salama, tuimalize saba. Tukishaimaliza saba, mtapata muda wa kuongea naye kama atakubali.
Hivi kabla ya huyo mwanaume kuja, labda walikuja wanaume wengine au ndo huyo tu aliyekuja kwenye ombi lako lile la awali?
Kwa wengine, kwa jinsi nilivyoona mtandaoni, wengi walishuka kwa message na kuacha namba zao, ila huyu mwenyewe ndo aliwasiliana na watu wa media. Aliwasiliana na watu wa media, akapata maelekezo na watu wa media mpaka akafika hadi kwetu. Ehe, kama mlivyofika nyinyi, fika hadi kwetu. Na mwanaume hakuja peke yake, alikuja na mkubwa wake, kama nilivyoada kwamba mtu akija awe serious. Kwa hiyo na yeye alikuja serious hivyo. Kwa hiyo alifika nyumbani akajieleza. Ni mtu wa makamu, mtu mkubwa, sio mdogo.
Manake amekuzidi miaka kama mingapi au bado hujajua au vipi?
Bado sijajua umri wake.
Hujamuuliza kweli?
Na aibu, nimeshindwa kuongea naye. Ehe.
Kwa hiyo sijamuuliza umri wake bado. Ila amefika nyumbani, ila ni mkubwa, ana watoto. Ana watoto wawili. Ila mimi kuhusu watoto wake sijali. Ila pia naolewa nikiwa mke wa pili.
Yaani unafanyaje?
Naolewa nikiwa mke wa pili. Naolewa nikiwa mke wa pili na mimi nimeridhia. Na mimi nimeridhia. Ila katika kwa huyo mume wangu wa watoto, mmoja ndio huyo mke wake wa kwanza na mmoja mtoto wake tu mwenyewe anasema wa ujanani. Ehe. Sasa kama mwenzangu alikubali akaolewa na yule akaolewa na kuna mtoto mmoja, kwani mimi nikatae watoto wawili?
Sio kitu kibaya.
Sio kitu kibaya katika dini yetu hivyo yani.
Hongera sana. Napenda nifahamu, baada ya kutuma ombi, nadhani unafahamu kwamba watu wengi wanakuwa wameona. Labda wakati tu anafika huyu mwanaume kwenye himaya yenu, nyumbani kwenu, uliangalia nini hadi ukasema huyu namkubalia awe mume wangu?
Kiukweli nikwambie kila kitu, kila muomba upewe, ushaelewa? Sasa mpaka mtu katoka huko Dar es Salaam, amekuja amefika hadi kwetu. Tena bila kuwasiliana na mimi, bila chochote. Si ana nia huyo. Ehe, alafu pili, mimi si nimeomba. Kwa hiyo siwezi nikakataa. Usikute huyo ametumwa na Mwenyezi Mungu kwamba aje, ushanielewa eh? Na mpaka amefika, wengine sio ameishia tu kwenye message sijui nini, lakini mpaka amefika kwa maana yake ana nia. Kwa mimi siwezi kukataa kwa sababu ndio hitaji langu.
Ulikuwa unataka mwanaume mwenye vigezo fulani, labda umepata mwenye vigezo hivyo?
Mwenye Mtanzania, sio mtu wa huku kwetu Tanga. Ehe, sio mtu wa huku kwetu Tanga. Kabila lake ni Mzaramo. Ehe. Lakini ni Mzaramo ambaye mwenye dini yake kwa jinsi nilivyomuona. Ni Mzaramo mwenye dini yake. Kuona mimi ndio hicho hicho ndio kwa kihitaji. Ushanielewa eh? Sababu nilisema kabila tofauti na kwetu. Ila makabila mengine mimi sawa. Kwa hiyo ni hivyo. Ehe.
Mtazamaji muoneshe simu bwana uliopewa na nyanyua kidogo hivi mtazamaji aone. Hiyo ni simu ambayo amezawadiwa na mbaba shemeji yetu.
Nimepewa simu, nilikuwa natumia simu ndogo. Lakini nashukuru Mungu.
Nyanyulie kidogo aone. Mtazamaji, hapa iPhone ipo vizuri sana. Ndio.
Baada ya kuja mara ya kwanza kuongea na wazazi wangu, kwa walivyokuja mara ya pili ndo akaniletea simu. Hivyo.
Furaha yako ipoje baada ya kumpata yule, ya kupata hitaji lako ama ombi lako ambalo siku zote ulikuwa unalihitaji?
Kiukweli nina furaha. Tena nina furaha kubwa sana kwa sababu sikutegemea. Kwa sababu baada ya kuletewa simu niliingia nikasearch search, nikaja nikaona komenti za watu tofauti tofauti, wengine sijui nini, una watoto wangapi, sijui nini, mkubwa ovyo, sijui we muongo, sijui nini. Sasa kwa mtu lazima ujisikie simanzi. Na pili, yani kwanza nikashukuru sijaviona tokea muda. Ushanielewa, kwa sababu vingenikatisha nini? Tamaa. Yaani nakuja kuviona muda ambao tayari mimi nishafanikiwa jambo langu. Hilo ndo nashukuru cha kwanza. Ehe. Lakini kiukweli nina furaha. Nina furaha na namshukuru Mungu kwa kuniletea huyu mwanaume, na mwanaume namuahidi nitampenda sana sana sana. Na sio kumpenda yeye, nitampenda yeye mpaka familia yake yote, mkewe, watoto wake, hadi wazazi wake. Yeah.
Vipi kuhusu makazi? Yani mlivyoongea, kwa sababu nafahamu nyinyi tayari ni wachumba. Kuhusu makazi, nikiwa nataka kumaanisha kwamba utaenda kuishi na bi mkubwa nyumba moja ama kuna nyumba nyingine ambayo utaenda kuishi wewe kama wewe?
Ameniambia kwamba yeye babake ashafariki, ila mama yake mzazi ndio yupo. Mama yake mzazi yuko huko Mzenga kwao. Huko sijui ndo Mzenga kunaitwa sijui Paris, ndo yuko huko. Ehe. Lakini ye mwenyewe maisha yake yapo Dar es Salaam, ila mfanyakazi za kusafiri, anasafiri sehemu tofauti tofauti, yani mikoa tofauti tofauti ya.
Sawa sawa. Mmepanga Mtaoana baada ya muda gani? Za wiki, mwezi, lini? Hivyo. Ndoa yani ile mkeka tukae chini bana.
Kwa kweli ndoa, natamani hiyo siku ifike. Ndoa inapita wiki ijayo. Wiki ijayo.
Ndoa hii.
Kwa sababu toka amekuja, yeye amekuja wiki ya nyuma, yani tuseme mpaka sasa hivi, mpaka tukitimiza ndoa yetu, tuseme tuna wiki ya 4. Mpaka tukitimiza ndoa yetu tuna wiki ya 4. Kwa kufahamu, yani kwa kunifahamu na yeye kufika, kwa sababu yeye alivyoona, anavyosema, alivyoona hakutaka kupoteza muda. Kwa sababu naye mwenyewe alikuwa na uhitaji pia. Hakutaka kupoteza muda. Ndo akaamua achukue tu maamuzi, kwa akafika kwetu. Kwa kwetu tuseme amefika mara mbili. Sasa mpaka mtu anafika mara mbili nyumbani ana nia. Kwa mimi kusema kweli nimemfurahia. Nimemfurahia na nampenda sana.
Muda wa wiki moja kumchunguza wewe kama mwanamke, kumchunguza mchumba wako ni muda mchache sana. Unaamini vipi kama uchunguzi wako upo imara na kile unachokiona na ndio kile ambacho unakitarajia?
Namwachia Mungu. Binadamu achunguziki. Kwa sababu binadamu mnapokuwa mbali anaficha makucha yake, lakini akija baadaye anaonyesha makucha yake. Kwa hiyo mimi kikubwa namuomba Mungu. Namuomba Mungu tu awe mume bora, awe mume sahihi. Kwa sababu kiukweli kuhusu swala sijui nilosema awe mwana dini, awe mtu wa dini, nimemuona. Manake mtu wa dini hivi akitokea ghafla unamuona. Mashallah, Mwenyezi Mungu amembariki, ana taa yake usoni, ambayo itamulika siku ya mwisho itakayokuja kumsaidia huko. Katika ulimwengu mwingine. Ana sigda, kwa maana yake ni mtu kupata sigda anaswali. Anaswali, na mimi ndo nilichokuwa nakihitaji. Mradi tuendeleze ibada na tuhimizane ibada.
Vipi kuhusu vijana wa mtaani? Baada ya kutangaza vile, najua wengi waliongea vitu vingi, wakaona kama umekwama, wakaona kama unajidhalilisha wengine. Na sasa hivi umekutana na mwanaume, ingawa unasema kidogo umri wake umeenda. Wanazungumza nini kuhusu wewe?
Wanachokiongea kwamba nimefanya dharau. Kwa hiyo wao sijui kuwaona au vipi. Lakini yani wanaongea, lakini muda mwingine sio kwamba wananiambia mimi, mimi nasikia sikia tu. Kwa sana mimi sijajali kwa sababu sina muda mwingi wa kudhurura nje, sina muda mwingi wa kutembea nje. Kwa hata nikiasikia nayapotezea, na hivyo ndo tayari nishampata wa kwangu. Tayari tu nikae ndani nisubiri siku yangu ifike, basi wao wataongea watanyamaza. Ndio.
Hivi kwenye ndoa yako kitu gani ambacho hutaweka kipaumbele kikaja kikaharibu ndoa yako? Kitu gani? Matatizo yako mengi najua unafahamu na najua umeshafundishwa kwa sababu unaenda kuingia kwenye ndoa na mtu. Ni kitu gani ambacho hutakiweka yani hata kitokee hutasema hichi kinaharibu ndoa yangu kwenye vingi? Lakini
Kwenye vingi naweza nikasema tuseme, sijui niseme pesa, sitaki kuipa nafasi. Mume wangu akiwa nayo nitaipokea, akiwa hana nitavumilia. Yaani katika maisha yangu sipendi eti ukosefu wa riziki ndo nifanye nivunje ndoa yangu. Na kuhusu swala la kusema labda mume wangu akisema aongeze mke, siwezi kupaniki wala nini. Misukosuko ya kawaida katika ndoa ile, sijui kujibizana hapa na pale, ni vitu vya kawaida. Hata wazazi wangu wananiambia wao wenyewe pia wanabishana kuna muda, na kuna muda tunashuhudia kabisa wanagombana, lakini hatima yake wanafanyaje? Wanakuja kutulia. Mimi natamani niishi maisha ambayo wanaishi wazazi wangu muda mrefu na watoto zao, natamani hivyo. Kwa nitailinda ndoa yangu.
unahisi kosa gani akilifanya mume wako utasema kwetu sijaua?
Sijaviandika hivyo vitu katika moyo wangu wala kichwa changu. Nilisema nataka mume wa maisha yangu, yani nataka nikiolewa niwe nimefika na nimemaliza. Nizae hapo, yani tuseme nilee hapo, nizae hapo, watoto wangu wajue nikute nazeeka mimi na baba yao tukiwa pamoja. Ndio.
Huyo mwanaume alikuja ameshakuja, jambo la heri. Ni mwanaume wa aina gani angekuja usingempokea hata angekuja na upendo kiasi gani?
Mkristo. Mkristo Nisingekubali. Pili asiokuwa na dini. Asiye na dini. Pili nisingekubali. Kwa sababu hata yule mwenyewe, yaani hata ongea yake, unasema kabisa huyu hekima ipo, busara ipo. Ehe. Sana kuja anaweza akaja mtu mwingine, yaani yeye yuko ugenini lakini labda anaweweseka, anaongea hivi, ushaelewa eh? Kwa hiyo ningeshindwa hapo. Yaani Mkristo na mtu asiokuwa na dini. Lakini sijui asiokuwa na pesa, asiokuwa na nini. Nampokea. Ningempokea lakini kwa sasa nishawaiwa.
Hongera sana bwana. Watu waliona kama ni jambo ambalo haliwezekani, lakini mwisho wa siku limewezekana vizuri namna hii.
Ndiyo, kila jambo linawezekana, msikate tamaa. Kwa sababu Mungu hakupi unachokitaka, Mungu anakupa unachostahili. Na mimi nahisi huyu ndo anastahili, ndio maana akaletwa. Ndio.
Sawa. Nataka utupitishe kwenye darasa la namna ambavyo umefundishwa kwenda kuishi na mume wako. Utupitishe kwenye darasa kidogo tu kwa uchache, ambavyo labda namna ambavyo inabidi umtreat, namna najua mabinti wengi hawajui, wanaondoka nyumbani wakiwa na miaka 20, 19, mwisho wa siku wanavamia ndoa, wanaingia kwenye ndoa, wanakuwa na hawajui vya kufanya. Kwa hiyo natamani angalau tupitishe kidogo kwa manufaa ya wale ambao pengine hawajawahi kunufaika na hicho kitu au na hiyo elimu kiufupi.
Kiukweli nikianza kuongea nitakuwa natoa tena siri za kike, kwa sababu inajulikana kwamba familia zinatufundisha heshima, zinatufundisha adabu na mengineyo ya nyongeza yapo kila familia. Kama binti ametoka kwao kaolewa kabisa, natumai kuna wakubwa zake lazima wampe ya kumpa ambayo ataka akayadumishe kwenye ndoa yake. Na kama ukiona hajayafanya basi ni yeye tu mwenyewe, lakini sio kusema labda familia sijui nani, hapana. Labda ni yeye mwenyewe, kwa sababu kila familia ina mila zao, ina desturi zao, ina maneno yao mazuri na mafunzo yao mazuri. Hakuna mtu anayependa binti yake aolewe afu aachike, hakuna. Kwa mtu mpaka mwanae anaolewa, mwingine anakuta anatupa mahela mengi, anafanya shughuli kubwa ili mradi mwanae aende aishi, ushanielewa? Hasa lakini unakuta mtoto anafundishwa hivi aenda kufanya vingine, yani ni mtu mwenyewe. Kwa mafunzo tunapewa, na mimi yani sio kwamba nimepewa bado, yani kuanzia tuseme siku mbili zijazo hata nyinyi hamtapata muda wa kuniona.
Okay.
Kwa sababu kuna bibi yangu ameolewa, anaishi Handeni. Huyu akishakuja tu hapo ndo sitatoka tena, kwa sababu atakuja na wenzie, ndo ataniweka ndani, ndo atanifundisha vitu vya kusinga, sijui nini, mambo mengi.
Kwa kumalizia, unamwambia nini yule ambaye mwanaume ambaye aliona ile video ya kwanza na anajua kama bado hujapata mtu, yani mpe taarifa kwamba jamani nimeshapata mtu na hivi.
Nishapata mtu na ni mke mtarajiwa, tuombeane heri inshallah. Wiki ijayo naenda kuwa mke wa mtu wa halali, na nikishakuwa mke wa mtu nitawarudia. Nitawarudia.
Wengi walikuombea, inabidi washukuru pia.
Ndio yani nasema nitawarudia kuwapa shukrani hivyo. Kwa hiyo nawapenda tuseme. Nawapenda wote, nawapenda wote mliotamani kuwa na mimi, wote nawapenda. Ila ndo hivyo, mtu aloandikwa kwangu tayari kashafika. Yeah.
Umekutana na mwanaume ambaye ana familia ya watoto wawili. Ni kitu ambacho utarajia?
Nilitarajia, yani nilisema kwamba atakayekuja, kama unakumbuka nilisema atakayekuja nitampokea. Ehe. Kwa hiyo watoto wale wala si mizigo kusema labda mimi nitawabebelea, hapana. Sababu mtoto mmoja yuko sekondari form 2, mtoto mmoja yuko la 6. Sasa mimi wale nabebelea na nawisha labda mtoto yoyote? Hapana. Kwa kila mtu anajitegemea mwenyewe, na hata angekuwa pia mdogo ningeamudu. Ningeamudu kwa sababu mimi nimelelewa katika familia kubwa na yenye watu wengi, yenye malezi ya watoto wengi. Na tukalea ambao sio ndugu zetu na ndugu zetu hivyo. Kwa hiyo ningeamudu yote.
Ndio.
Hongera sana bwana. Sisi tunakuombea na tunatarajia ndoa ikawa ya baraka. Yote kwa yote mtangulize Mwenyezi Mungu kwa sababu ndoa ina vitu vingi sana.
Amina inshallah, na itakuwa ya heri tena heri yenye heri yenye heri. Kwa sababu kila muomba heri, heri huja kwake, na muomba shari upatiwa shari, unaloliomba ndio linalokupata. Kwa hiyo mimi nimeomba heri na Mwenyezi Mungu kaniletea heri, na imani ni heri na nitasimama nayo iwe heri, na dua zinazidi kutoka kwa ndugu, jamaa, marafiki, kila mtu ananiombea, basi mimi natumai itakuwa heri, maana kwenye dua ya wengi wape.
Ikitokea sio hatuombei wala hatutarajii, lakini natamani tu msimamo wako nifahamu. Ikitokea yale yote ambayo anayafanya ili tu akutumie na kukuacha, utajichukulia wewe ni mwanamke wa aina gani kwenye hii dunia?
Yaani nikianza kusema eti ikitokea hivi, nitakuwa kama namkaribisha shetani. Kwa hiyo tuseme siombei kutokea. Siombei kutokea, hebu tuache mwenye maisha yenyewe tu yaone yanaendaje. Siombei kutokea.
Sisi tunakuombea sana na itakuwa poa.
Amina inshallah.
Anaitwa Mwanakombo Mbaruku, nadhani video awali aliona, alikuwa anatafuta mchumba lakini inshallah amepata. Tuseme uwe na wakati mwema. Tutaendelea kufuatilia na kujua mengi zaidi kuhusu ndoa yake na mahusiano yake haya ambayo ameingia rasmi. Karibu.